Eh bwana, back again, mzee wa back to back, nimerudi tena, shabiki wa Simba kinda kindaki, wananiita Mnyama Plus au ukipenda unaweza kaniita Black Lion Nang'ata. Ah, nimerudi tena na waleteni mastori wanangu wa Simba. Twende sawa, napozipata wanapenda kuzileta. Leo sitaki kuongea mengi, ninazo za Zaka za Kazi, alafu baada ya hapo nitakuletea sumu. Zipo sumu, mzee wa kutema sumu, Chief Simba JR niko naye hapa. Oya, let's go.
Mmeishtaki klabu ya Yanga kwenye mamlaka za soka kuhusiana na usajili wa Ninju.
Ya, ni kweli kabisa. Ni kweli kwamba tumefungua malalamiko TFF baada ya kuona mchezaji wetu wa academy ametambulishwa na timu nyingine bila ridhaa yetu, bila si kujua. So sisi kama timu ambayo tulimpa nafasi kwenye academy tuna haki ya kupata kitu. Unapo huwezi kumchukua tu mchezaji wa watu alafu yani huwezi kwenda sehemu ukuta nyumba imejengwa wewe ukaingia tu, hii nyumba itakuwa imejenga yenyewe, haiwezekani. Lazima kuna watu walijenga hiyo nyumba.
Asante Zaka za Kazi bwana, mzee wa kutema sumu we, njoo mzee wa kutema sumu.
Mnyama Plus.
Issue ya Minju bwana, umeisikia?
Nimeisikia. Nimeisikia.
Maoni yako wapi?
Maoni kwamba wa jamaa na washauri waache uhuni. Sasa hivi wameona kabisa mtu ambaye jamaa wanapenda ukorofi na vikesikesi. Wameona kuku kwa Simba huku watu wakienda kasi wao wanafeli. Kama walivyofeli kwa Kagoma, wanafeli kwa Morrison, wakaamua kwenda sasa kwa Mninju kwenda tena kwenye academy wamewaibia Azam. Sasa Azam tunataka tuwaambie watuuzie hiyo kesi ya Ninju, sisi tutasimama nao, watu mchezaji wao watampata. Hao nyuma mwiko waache utapeli na waache uhuni. Kama ukweli wewe engineer una akili unajiamini, toa hela. Si umeuza Aziz Ki? Au Aziz Ki mlimkuwa walikuwa wa watu. Kaondoka mjapata kitu. Ingekuwa mmepata hela, Ninju msingemuiba Azam. Azam wanalalamika zakazakazi, wanataka mchezaji wao. Acheni uhuni.